Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, karibu sana hapa. Tuko Jangwani, makao makuu ya klabu ya Yanga. Wadau mbalimbali wa michezo lakini pia wa Tanzania wamejitokeza hapo. Unaponiona niko na mchungaji mwenyewe, atajitambulisha, atuambie yeye ni mchungaji wa kanisa lipi, lakini pia kitu gani ambacho kimemsukuma kufika hapa klabuni, na atatuambia yeye kitu gani ambacho anataka kusema na Watanzania. Habari yako mchungaji?
Salama kabisa, safi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za uzima.
Salama kabisa. Majina labda ni nani?
Kwa majina naitwa Mchungaji Emilian Sulemani, natokea Lindi Ngende Liwale.
Lindi. Umekuja Dar una muda mrefu au ni hivi karibuni?
Mimi nimefika juzi kwa niaba ya mechi ya Yanga.
Umekuja kuwacheki wananchi.
Nimekuja kuangalia wananchi wanavyozizima Tanzania.
Sawa sawa.
Tunaiwakilisha Tanzania.
Sawa sawa.
Ndio.
Umefika klabuni mapema sana mchungaji, labda umekuja kuchukua tiketi au kuna lipi jingine lipo hapa?
Mimi cha kwanza nimekuja kuchukua tiketi ili nijiandae kwa niaba ya mechi itakayochezwa Jumapili. Ndio.
Mchezo wa fainali, mchezo wa kihistoria kwenye kombe la shirikisho barani Afrika unachezwa kwenye ardhi ya Tanzania. Wewe unaitafsiri vipi?
Kwanza mimi nishukuru timu ya wananchi ambao ni Yanga, lakini pia nishukuru hata Mama Samia rais wetu kwa kitu alichokionyesha. Ukweli kwanza wanaiwakilisha Tanzania. Tukiacha mambo ya ushabiki na nini watu wanapiga kelele, lakini moja kabisa timu ya wananchi inawakilisha nini? Tanzania. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba mwaka huu kuanzia kombe zote tunachukua, na Yanga na Kagere Mayele akiwemo ataka kufanya mambo.
Sawa sawa.
Ndio.
Mechi unachukua itakuwa ni mechi aina gani bwana? Waarabu tayari wako njiani wanakuja. Waafrika wenzetu ambao tumeingia nao mchezo wa, yani tukisema kama Tanzania wanakuja kushindana na sisi, wameingia kwenye mchezo wa fainali, wako na Young Africans tarehe 28 unachezwa.
Ukweli mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu. Mimi nachowashauri wana Yanga wenzangu wachezaji, cha kwanza ninachomwambia mwalimu wetu yuko vizuri, Nabi anafanya vizuri, lakini anachotakiwa kufanya atambue kwamba mechi anayocheza nayo ile timu ni kubwa. Kama ni kubwa asidharau timu. Ni kweli tumefika finali kwa mapenzi ya Mungu na tumeweka historia, lakini kwa asidharau timu. Tunahitaji hapa kwetu Tanzania tupige 4 au 5. Ili tukienda kule hata tukitoka sare tunarudi na kombe.
Sawa sawa.
Ndio.
Mchungaji, hakuna maono yoyote ambayo umeyaona kwenye mechi?
Maoni yangu ni kwamba mimi kama nilivyosema tu kwamba kikubwa Nabi ni mwalimu mzuri, anaweza kutengeneza timu. Kikubwa akae na timu, lakini kikubwa asidharau timu. Mimi yangu ni hayo.
Sawa sawa. Sasa mchungaji, umekuja kuicheki Young Africans Dar es Salaam. Waumini sio watakosa huduma sasa?
Niliwaambia na niliacha wazee wa kanisa wako vizuri. Na hata nafikiri baadaye wataniona pale.
Wanajua kama uko Dar es Salaam kwa ajili ya
Kama nipo Dar es Salaam kwa ajili ya Yanga.
Na uko sasa hivi Jangwani hapa.
Na niko Jangwani hapa.
Sasa unachukua siku ngapi hapa Dar?
Hapa mimi namaliza wiki nzima.
Sawa sawa.
Ndio.
Unaona Yanga labda inaenda kushinda goli ngapi? Tumeona wachungaji wengi wakitabiri baadhi ya mechi wakisema kwamba hii mechi tunaona hapana, Yanga anapoteza. Hii mechi tunaona Yanga anafaulu lakini kwa labda mikwaju ya penalty.
Mimi niwaambie mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Tanzania kiujumla, yani ni Tanzania mimi nasema. Sawa. Yanga itakwenda kupiga 4-0 na mtaona. 4-0 tutakwenda kufunga hapa Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam 4-0.
Ndio, tunafunga 4-0.
Waarabu sio mchezo kumfunga 4-0.
Yaani tutafunga 4-0.
Unaona magoli ya nani katika hayo magoli manne?
Mayele atafunga mawili.
Sawa sawa. Mayele hapo na magoli mawili katika hayo manne.
Mayele atafunga magoli mawili. Sawa. Mengine siwezi kusema ni nani, ila atafunga wengine mawili.
Sawa sawa. Kwa hiyo Mayele bwana, tuna imani anaenda kutimiza mabao kama 8 kutoka yale 6 ambayo walikuwa wachuana na Chivaviro.
Ndio.
Sasa tuongee na wadau wa soka, wadau wa michezo ambao wewe umetoka mkoani tunafahamu, umekuja Dar es Salaam, umekuja kujipatia ticket. Kuna wengine ambao wapo hapa Dar es Salaam lakini bado hawajaja kufuata ticket au hawajaanza kukata ticket. Una kipi cha kuambia?
Mimi cha kuambia ni kwamba mechi ni nzuri, kama mashabiki wa Young African waje tujitokeze. Waje tuchukue tiketi mapema ili wasipate usumbufu, ili baadaye tukaisupport timu yetu, tukaisupport wananchi. Nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Sawa sawa, ungependa kupata nawe fursa ya kusafiri na timu?
Ndege imetolewa na Mheshimiwa Rais.
Nikipata hiyo fursa nashukuru, lakini kanisa sasa mimi nashukuru sana.
Sasa asante sana kwa maoni yako.
Asante sana. Haya, asante sana.
Yes, bado tuko makao makuu ya klabu ya Young Africans na hapa unaponiona niko duka la jezi hapa hapa klabuni. Kule nje mashabiki wamejitokeza kwa ajili ya kukata tiketi ya mchezo wa fainali, si ndio eh? Kombe la shirikisho barani Afrika. Sisi hapa pia tumekuja kupiga story na mashabiki ambao wamekuja kununua uzi wa mwananchi. Niko na dada, mambo vipi?
Safi.
Hii nitakushikia tu sijali. Kwa majina ni nani?
Mi kwa jina naitwa Perus Filipo, mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Unatokea wapi?
Tabata.
Kumbe hapo tu Tabata.
Tabata na Gongo la Mboto.
Sasa kitu gani kimekuhamasisha kuja moja kwa moja klabuni na kuja kupata uzi wenyewe wa kimataifa?
Kitu kilichonihamasisha kwanza, nimekuja kwa sababu ni makao makuu. Nikija unajua ukija huku unaona hata makombe, unaona nini, unaona kama purukushani za watu kama hivi. Ukitoka hapa ukiingia hivi unakata tiketi za kwenda kumuua mtu hiyo kesho kutwa hiyo.
Kwa hiyo haya ni maandalizi ya kwenda kumuua mtu tarehe 28.
Haya ni maandalizi ya kwenda kumuua Mwarabu hapa.
Mpya kabisa umefungua.
Mpya, yani nimechukua hapa moja kwa moja na kuvaa.
Ushalipa lakini.
Cash 40 sidaiwi.
Sasa unawaambiaje sasa ambao wako nyumbani mpaka sasa hivi hawajakata ticket, bado jezi hawajaja kununua?
Nawaambia jezi zinapatikana kwa wingi, jezi zinapatikana, tiketi zinapatikana kwa wingi, unapata kwa 15,000, kwa 20, kwa 5,000 mzunguko, kwa 30,000, tiketi zote zipo. Kwa hiyo ni wewe tu.
Sasa lakini wewe ushachukua
Mimi nishachukua baba, ziko kama zote hapa, nishachukua, nitaachaje kuchukua tena? Si unajua tena.
jezi, ndio hii pea moja.
Nyingine zishatangulia.
Sasa
Yani ninazo kama zote hapa, nimetoa nyingine, nimebandika nyingine.
inasemekana mashabiki wa Young Africans mna pesa bwana.
Kama zote. Yani ukitaka pesa ingia kwa GSM.
Na furaha pia ipo.
Yani ukitaka pesa, ukitaka furaha, ukitaka kila kitu ingia kwa GSM. Acheni makoro tu ateseke huko. Yani hapa cha kuambia makoro kwanza wajipange. Watukalie kushoto kwanza kidogo ili sisi tutambe. Ukitaka furaha ingia kwa GSM. Ukitaka furaha ingia Jangwani. Utapata raha kama zote.
Tarehe 28 vipi mnatoka?
Kama kawaida yetu baba, unauliza tena hilo swali au jibu? Yaani mpaka hapo tayari kidogo, yani unajua kabisa kwamba ukiingia pale kwa Mkapa toki mtu. Na ukitoka hapo tunampiga tatu, tukienda kule tunaua moja kwa moja. Kazi wewe unajua show yetu.
Ndio nasikia wananiambia.
Hiyo ndio show iliyoko Jangwani.
Sawa sawa. Neno lolote kwa wadau wa soka ambao wanakutazama kuhusiana na hiki ambacho nakiona sasa hivi, umekuja umechukua jezi, lakini yeye bado nakuta labda yuko nyumbani, yuko mkoani, anatarajia kuja Dar es Salaam, kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Afanye chapu, afanye chapu, jezi zinaisha huku, afanye chapu. Asikae nyumbani. Aje kuchukua jezi, aje kuchukua kukata tiketi Jumapili tukamuue mtu huko.
Asante sana kwa maoni yako.
Asante sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.